Mimi sitaki kusema zaidi ya hapo, sio siku yangu leo. Leo ni siku ya mgeni wetu wa heshima, lakini mbele ya nimwalike, nimesikia vile mumesema ya kwamba baada ya mwezi mmoja mtakutana, lakini mimi ningependa nitaje mawili ambaye itatendeka, na hiyo nataka itendeke wiki ya. Ya kwanza ni mawaziri ambao wanahusika, mwende mutatue ile jam ambaye iko kule Taveta Holili, ambaye iko pale Namanga, magari iweze kutembea. Kama ni certificate za COVID na nini, jameni, mawaziri wa afya wakae wajue vile wanaweza kufanya certificate ikiwa issued Tanzania. Kama mtu amekuwa checked Tanzania, basi hiyo certificate iwe sawa kwa aingie Kenya na vice versa, ndio watu wafanye biashara zao. Ya pili ni hiyo mahindi ambayo imelala hapo mpakani. Waziri, mimi nakupatia wiki 2 yote iwe imefunguliwa na hiyo maneno ishe, kwa sababu hatutaki, kuna haja ya kuumiza watu yetu jameni, au ni namna gani? Tumekubaliana wewe? Ni hivyo. Sasa kwa hayo machache, mimi nasema nina furaha tele na Wakenya wana furaha tele kwako wewe Mheshimiwa Rais kukubali kuja kututembelea. Na mimi sina shaka ya kwamba awamu yako ya uongozi wa taifa la Tanzania utaona uhusiano wetu kama majirani na kama mandugu ukipanda kwa kiwango ingine ya juu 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 zaidi. Na nataka kukuahidi kama ndugu yako ya kwamba tutatembea bega kwa bega na tuhakikishe ya kwamba safari hii tumeitimiza na tumeinua